Ruto 2022 alikuwa na wachezaji wazuri, lakini wameondoka. Hii timu yenye naenda kuleta ya kina Matiang'i, hii timu ni nzuri sana. Ukiangalia Natembeya, ukiangalia Mohamed Ali, ukiangalia Ndindi Nyoro, ukiangalia kina Babu Owino na kina Sifuna ni wachezaji wazuri sana, wanaenda kumshinda Ruto. Mr. Speaker, mimi sitaki kuingia sana kwa sababu mabroka hapa Changamwe tunawajua. Hakuna mwenye ajui mabroka hapa. Mara anadanganya Dida atachukua ubunge, mara nani atachukua. Sisi ama broka hawezi tishia Matiang'i. Sisi tuna msimamo, mimi na wewe Speaker. Tukaweka Ruto pale. Na wewe unaaminia. Mimi nataka kusema hivi. Kuingia kwa mada. Nataka kuingia mada, mimi najua Kalonzo atasimama kwa hii nini. Mimi nataka kusema hivi.
Oda, oda,
oda. Siasa bado bunge haijavunjwa, tuna pesa tunakupea wewe, tulia. Hatuna pesa ya mabroka saa hii, tulia. Saa hii ubebe gunia upate pesa. Mr. Speaker, bunge, Mr. Speaker, Mr. Speaker, bunge haijavunjwa, mwenye mabroka wabebe magunia wapate pesa. Sisi mabroka wa siasa hatuko nao saa hii. Mr. Speaker, kwa saa hii tuingie siasa, na siasa ni kama mpira. Tumeona mchezaji mmoja ameletwa juzi anaitwa Matiang'i. Hajaambiwa atacheza namba ngapi. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Kalonzo Musyoka. Hatujajua anacheza namba ngapi. Unajua Mr. Speaker, mtu mwenye anaitwa broker hajui hata timu. Siasa ni kama mpira. Ukiwa broker unakimbia unakula pilau pale, unakula pilau pale hujui. Sasa sisi wale wenye tuna vote na tuko na msimamo, wacha tuongee. Wewe unione baadaye nitakupea 50. Broker uniache. Mr. Speaker, mimi kama Mkisii mwenye nimesikia, sijasikia Matiang'i akiongea, nimesikia Matiang'i ataenda kusimamishwa. Lakini kulingana na mimi na ile vile nimekuja kwa vikao ya siasa, ninajua Matiang'i bado hajasimamishwa. Ni ile tu Matiang'i atafutiwe namba yenye anacheza. Hata Ruto kama watu wengine wanamuogopa ni simba, hata Raila. Kiwanjani hawezi cheza yeye peke yake. Tuliona 2007 vile Raila alicheza mpira pale. Akasimamisha mtu Coast, Ukambani, Kisii, kaunti zote. Na ikende ikawa Matiang'i ameletwa. Matiang'i atatafutiwa namba yenye atacheza. Ikapatikana namba 9 atacheza vizuri, atapewa. Ikipatikana ni Kalonzo ni namba 9, sisi tutaenda kwa Kalonzo. Kwa hivyo, wale wenye wana nyegesa karibu, wacha waache. Wacha nije kwa hii ya Ruto kwenda kukopa. Ruto amekopa pesa nyingi sana, hata kuliko zile zenye Uhuru alikopa kwa miaka 10. Yeye ameenda kwa pamoja akakopa pesa. Pesa nyingi sana. Kwa sababu gani? Mabroka hawezi elewa hiyo. Ruto anaona anaenda kuondoka pale. Ruto amechukua hiyo pesa ili Mr. Speaker, mimi sijasema, mimi ndio nasema hivi. Kama Ruto ni simba na kama Ruto ni mchezaji mzuri, hawezi cheza yeye peke yake. Tumeona hata timu ya Arsenal wanacheza mpira vizuri, lakini wakiuza mchezaji mmoja, timu inalegea. Kwa saa hii, Ruto alikuwa na wachezaji wazuri.
Swali kwa huu.
Spika, kwa saa hii siwezi mjibu. Ninaona ile uchawi ya Kisii inanifuata hapa na mimi nimejipanga mbaya sana. Wacha nichangia. Hapa nimejipanga mbaya sana. Hapa nimejipanga. Sasa Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Huwezi kuniroga huko na unifuata hapo mahali nachangia na nataka kujifurahisha niende kulala vizuri. Unanifuata kunikoroga koroga hapo. Mimi hapa Mombasa nimejipanga bwana, niongojee Kisii. Sasa Mr. Speaker, ndio tunasema Ruto 2022 alikuwa na wachezaji wazuri, lakini wameondoka. Hii timu yenye naenda kuleta ya kina Matiang'i, hii timu ni nzuri sana. Ukiangalia Natembeya, ukiangalia Mohamed Ali, ukiangalia Ndindi Nyoro, ukiangalia kina Babu Owino na kina Sifuna ni wachezaji wazuri sana, wanaenda kumshinda Ruto kuliko ile timu yenye alikuwa nayo na ameuza wachezaji. Hata Issa Juma siku hizi haongei.
Hakuna Ruto hana wachezaji. Ameenda kuchukua mchezaji kama Solomon Kalou mwenye aliuzwa kitambo Raila, sasa anamleta bara wacheze na yeye. Waje Ruto, waje kusumbua Raila bwana. Wacheni Raila apumzike bwana. Wao Raila mwenyewe amepumzika, Raila mwenyewe ameretire, Ruto anamleta kwa siasa anamlazimisha. Huyu mzee alinisaidia. Solomon Kalou alikuwa anachezea Chelsea. Wewe ni kijana mdogo na mmekula hizi kuku za GMO sasa zinakusumbua kidogo. Solomon Kalou alikuwa anachezea Chelsea. Kuku za dawa hizi zinakusumbua sasa, maswali mengi na ileti zangu hapa na watu wananitegemea hii speech yangu yenye natoa. Na mimi nataka kumaliza hivi kusema, tafadhali Mr. President, nataka kuongea na rais, wewe nyamaza kijana mdogo. Nataka kuongea na rais. Tafadhali. Huyu mzee Raila Amolo Odinga, hata kama namchukia, miaka yenye amefika saa hii nimeacha kumchukia, miaka 86. Mwacheni aende Bondo apumzike. Wacha kuweka mzee mbele, ho mzee alinisaidia, mzee alikusaidia, mzee alikusaidia vipi na wewe ulisema mzee aende Bondo? Mzee atakusaidia vipi na wewe uliwanyang'anya mamlaka na mzee? Tafadhali tafuteni vijana wadogo wa kusaidia, si kila saa unasema mzee alinisaidia. Na huyu huyu mzee na hii timu ya mzee wanasherehekea asubuhi, jioni wanalia. Na waje nikukumbushe kitu moja. 2007 mlilia na mzee, mlilia na mzee. Mlinyang'anywa na hao hao wenye hii timu ya Matiang'i. Sisi hatutaki vilio tena. Wewe enda nyumbani upumzike mzee, na Ruto na wewe kama nchi imekushinda utahesabu wewe mwenyewe ulisaini bwana. Unga inaelekea 200 na mbolea inatembea huko kila siku, mahindi ndio ina unga iko 200. Mimi naona mahindi iko hapa imetandikwa, hebu mulika hiyo mahindi. Mahindi ndio ile bwana, mulika mahindi bwana kamera, mahindi ndio ile. Na unga inaelekea 200 bwana. Eh? Mahindi ndio ile hata watu wameona bwana. Mimi nataka hii clip imufikie bwana William Ruto. Acheni hawa Wanandi wauze mahindi yao. Wacha kufungia mahindi. Wacha kutoa mahindi Kongo, wacha kutoa mahindi Tanzania yenye umelima bwana. Sisi wenyewe hata kusahii hakuna mtu wenye anaogopa ati ni rais. Watu wameogopa na maisha yako kwa sababu population ya watu wenye hawana kazi wanajaa ni wengi sana. Hata ukiona watu wako pale juu ni wengi sana wenye hawana kazi. Na ukiona hao wenye wanaongea ni chai tu ya majani mengi na hawana pesa, akaunti zao hata sio walitupa lini. Ni hasira tu inawafanya hivyo. Mimi nimewaombea kazi, hata hao wenye wanakushabikia hawana kazi, nimewaombea kazi. Uwape kazi wafanye. Na kama nchi imekushinda, hebu resign.